Workers at Kakuma Mission Hospital, including nurses and subordinate staff, have gone on strike to protest against the hospital management's failure to address their issues. Now, the workers have not been paid their salaries for the past 3 months, and they are also facing problems with their contributions to the Waumini Sacco. Now, Joseph Eke Emekui, one of the workers, claimed the deductions for the SACCO were made from their salaries, but the contributions are not reflecting in their SACCO accounts.
Tatu tunaelekea nne bila nini? Malipo. Bila malipo. Tuko na watoto nyumbani. Yes. Tunahitaji kulipa rent. Yes. Watoto wanafukuzwa nyumbani. Yes. Hatuna cha kununua chakula. So issues zetu, tuko na issues kadhaa, lakini our main agenda ni moja. We want to be paid, na leo hatuwezi rudi kazi. Hatuwezi rudi kazi mpaka tulipwe. Na not less than 3 months salary.
Sisi kama wafanyakazi wa mission tumevumilia sana kwa muda wa miezi 4. Mwezi ya kwanza tulikuwa tunatarajia, tunaambiwa tuongoje. Mwezi wa pili ndio hiyo, mwezi wa tatu, sasa mwezi wa nne. Sisi wengine tumefungiwa kwa nyumba, tunaishi kwa majirani, tunaishi kwa marafiki. Watoto wetu wamefukuzwa shule despite unavaa uniform asubuhi unaenda kazi, inakuwa embarrassment. Watu wa mbali wanatoka, mtu anakuja leo anaingia kwa nyumba anapewa nyumba. Nyumba ziko hapa mission na manyumba ziko hapa, wenye wanapewa inategemea ni mtu wa daktari, ni mtu wa administrator. Kama wewe haujui mtu hautaipata nyumba. Sisi wengine tulikuja last year mwezi September, mpaka saa hizi kuna watu walikuja 2 months ago, 3 months ago, wako na manyumba.